Ananiambia oh, simu ilikuwa imehang.
Mm.
Ama saa zingine ananiambia oh, hana text. Nikimtumia text
Mm.
ananiambia most of the time huwa anatumia excuse that simu imehang.
Mm.
But nambaishia text kama za wiki mzima.
Mm.
But baada ya siku 3 ananiambia oh, text zimeisha. Sasa nashangaa hizo text zimeisha aje, sija chat naye ananiambia text zimeisha.
Ah, we, hebu nikuulize. Kwani wewe ukitumia mwanamke text ni wewe tu ndiye anachat na wewe peke yake?
Unajua sasa mwenyewe aliniambia hapendi kuchat. Sasa nikimtext ananiambia hana text. Nikimtumia tena baada ya siku 3 ananiambia zimeisha na ananiambia hapendi kuchat.
Kwani hebu nikuulize, hiyo ukuwa umemtumia text ya pesa ngapi?
Nambaishia text za wiki hizo za Safaricom za wiki, SMS bundles hizo.
Unamnunulia ile offer ya one week, alafu anazimaliza after 3 days,
Hata 2 days zimeisha.
na nakwambia kuwa huwa hapendi kuchat.
Anataka hapendi kuchat.
Sasa unashangaa hizi SMS yenye unamnunulia za Safaricom anachat na nani?
Zinaenda wapi?
Sasa saa zingine nikimcall unapata yani naongea naye but simu ina vibrate tu inaonyesha tu matext zinaingia kwa simu yake.
Eh. Oh, sasa zile unaongea naye unasikia tu trrr, trrr, trrr.
Ile kitu baya.
So unajua wewe unajua kuna kitu inaitwa Instagram.
Hai.
Aha.
Unajua kuna Facebook.
Yeah.
Unajua kuna Twitter.
Yeah.
What if hizo si ako mtandaoni lakini ya text wanaume?
Sasa simu yako nayo haezi, alikuwa na simu kubwa but ikapasuka. Sasa yako na simu kadogo, siwezi kusema hata anatumia labda IG ama anatumia WhatsApp, hiyo haiwezi kuwa anaingia huko.
Umemtumia ka kitu ya kumbadilishia simu.
Simu amekuwa na yangu akitumia yangu.
Anatumia yako kabisa.
Sasa unaona kuna wakati amechukua simu yangu akaanza kuitumia.
Eh.
But sasa akaniambia simu yangu hii ni ngumu kuitumia tu, yani iko na sijui nini.
We uko na simu gani hii ngumu kutumia?
Tecno C7.
Tecno C7 imeshinda baby kutumia.
Sijui sasa shida ilikuwa wapi, mbona aliniambia. Kwa sasa mimi nikachukua simu yangu yake akabaki, sasa yeye ako na simu nyingine kanioni hivi nadhani yenye anatumia sasa hii.
Sasa hiyo haiwezi ingia IG, haiwezi ingia Facebook.
Ananiambia ati hapendi, ingaje sio rahisi nimpate akiwa huko.
Mm.
Yeye ni mtu, ni venye tu anajaribu kunidanganya but anapenda kuchat sana, ni venye tu anajaribu kunificha but anapenda sana kuchat.
So Jay, ungependa namna gani baba hii?
Sasa nilikuwa nataka if possible umpigie simu kujaribu kumjua, naona ni kama kuna venye ananicheza.
Mm. Mm.
Anasoma Sigalagala Polytechnic hapo.
Ako Sigalagala Polytechnic.
Yeah.
So ako pale Sigalagala.
Yeah, huwa anasoma Sigalagala hapo.
Town gani iko karibu na Sigalagala? Eh?
Kakamega.
Kakamega hapo.
Kakamega, eh? Ndio iko hapo karibu na Sigalagala. Anaitwa nani?
Anaitwa Jenti.
Genti. Genti, okay.
We.
Genti. Na wewe uko wapi wakati yeye yuko college Sigalagala?
Mimi niko Bungoma.
Bungoma.
3
Mara ya mwisho ulimuona ilikuwa
weeks ago.
ulienda kumtembelea Kakamega?
Atulikutania Mumias huko.
Oh, mlikutana Mumias.
Walikutana center ground.
Oh, center unajua.
No man's land.
No man's land.
Unaona sasa.
Toka Bungoma nitoke Kakamega tukutane Mumias.
Mambo yatafanyika patachimbika. We.
Ndio hiyo imeingia.
We.
Ringtone 2.
Anakaa mwokovu huwa ana chat na pastor huyu. Ama mchungaji, you never know.
Ama yuko kwaya.
Ana chat na choir master.
Mm. Jenti. Oh, nilikuwa nataka nadhani imeingia. Hey, Jenti, how are you?
Asifiwe.
Mm.
Unajua?
Mm.
Lakini ndugu yangu ako na wasiwasi.
Atulie tu.
Amepaniki kidogo.
Au usipaniki.
Message inaenda kwa nani?
Messages zinaenda kwa nani?
It is received but to who?
Lakini
Daktari, ukiona hii maneno.
huyu jamaa pia, ai, si ununulie tu msichana hata airtime 1,000 jamani. Sasa unamchukulia mabonga point.
Daktari, umeona symptoms hapo?
111 at 1 shilling daily.
Ndio hiyo inaingia. Oh. Anaweza kuwa kwaya huyo.
Jenti.
Hello.
Jenti.
Eh.
Habari ya Sigalagala.
Poa.
Wewe unajua K Chickens wanafungua Kakamega?
Eh?
K Chickens wanafungua Kakamega.
Nini hiyo?
Ni duka ya chips mpya tunafungua hapa Kakamega, unaijua?
Ah ah.
Mimi naitwa Mzee Jalas mwenyewe, tunakupiga kutoka Milele FM, eh?
Eh.
Na katika koroga koroga zetu basi vocha mbili nzito za K Chickens pale Kakamega chini ya Mama Watoto Supermarket. Unapajua?
Eh.
Basi utaenda na boyfriend wako, nyinyi mkiwa wawili mfurahie chicken pale, ama vipi mzee mzima?
Mimi naona utaenjoy na itakuwa sawa zaidi ukipata kuku yako wewe na mpenzi wako. Uko tayari?
Tulipata namba yako kwa Milele True Caller. Hello.
Halo.
Na sasa tu wewe tu utatuambie vocha zako zikuje Sigalagala College ama itakuwa namna gani?
Nini hiyo?
Vocha zako za chicken zikuje Sigalagala ama ziende pande gani mam?
Eh.
Utumiwe huko eh?
Eh.
Kwa jina gani mpenzi wangu?
Ili tu.
Jina gani watajua za rahisi?
Gentrix.
Gentrix.
Very nice.
Eh, Makoha.
Gentrix Makoha.
Eh.
Bas jina ya boyfriend wako tuandike gani kwa vocha?
Nixon.
Nixon, eh?
Eh.
Nixon ndio boyfriend wako, mko naye pale Sigalagala?
Eh.
Very good. Asante sana mama, eh?
Poa.
Ukiwa Kakamega unaisikiza.
Eh?
Jenti.
Eh.
Itakuja kwa mpigo zaidi, eh?
We. Kwa hivyo
Sawa.
Sawa sawa.
tuandike Nixon, sio?
Nixon wako naye Sigalagala.
Nixon ndo mpenzi wako huyu. Okay, very nice.
Hello Jenti.
Eh.
Oh, very nice.
Hello.
Na kuna mpenzi wako wowote upande wa Bungoma?
Hapana.
Hapana kabisa, asante.
Haujui mtu yoyote kutoka Bungoma?
Mm.
Oh.
Mtu yote mwenye alikupatia simu yake ulikuwa unatumia?
Hapana.
Kuna mtu ambaye amekuwa akikutumia bundles za SMS ili utume ujumbe?
Eh.
Anaitwa nani? Hello? Hello? Nani? Huyu anaitwa nani upande?
Mzee Jalas.
Baba.
Baba.
Habari ya Nixon.
Nixon.
Wewe ni Nixon?
Uko maeneo ya Sigalagala ama uko wapi?
Uko Sigalagala wewe?
Sasa mimi unajua nilijua ukimwambia Kakamega atakataa juu makao yangu mengi haswa sana naishi Kakamega.
We.
Sasa nilijua ukimwambia Kakamega hivyo atakataa. Sasa maana amekubali kuletewa mpaka Sigalagala juu alijua labda Kakamega tutakutana naye.
Kabisa. Sasa vocha zake za kuku ataenda kukula na Nixon.
Wacha kule na Nixon sasa. Hiyo ndio kweli nilikuwa nataka kujua.
Wewe endelea kutuma bundles za Safaricom.
Sawa sawa.
Asante sana.
Ujumbe utamfikia Nixon, usio na wasiwasi.
Nimeshukuru.
Wewe endelea kutuma. Ye Nixon akiwa nakula. Mwanamke ni kama maembe, unapongoja ive, kuna watu wanaikula na chumvi. Asante sana.
Nimeshukuru.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.